Sean Corey Carter ambaye ni Jay-Z amekumbwa na tuhuma za kubaka msichana mwenye umri wa miaka 13 kutokea mwaka 2000, tuhuma ambazo ziliibuliwa kupitia mawakili wa mlalamikaji kutoka kwa Bwana Tony Buzbee. Hata hivyo, Jay-Z amekanusha vikali madai hayo na kusema ni jaribio la kumhujumu kifedha kwa njia ya madai ya uongo. Kampuni yake Roc Nation ilitoa tamko ikisema kuwa madai hayo hayana msingi wowote na ni kwamba aliyetoa madai hayo angepaswa kuwasilisha mashtaka kwa njia ya kosa la jinai badala ya kupeleka madai. Kwa upande mwingine, Bwana Tony Buzbee, wakili wa mlalamikaji, ana historia ya kufungua mashtaka dhidi ya watu mashuhuri, kitu ambacho kimeibua maswali mengi juu yake kuhusiana na nia yake juu ya watu maarufu. Hadi sasa kesi hii bado iko mahakamani na ukweli kuhusiana na jambo hili litajulikana kesi hii itakavyochunguzwa na wachunguzi kwa kina, na kwa mujibu wa sheria kesi hii itapata maamuzi. Mbali na kuwa Jay-Z ni mhusika, lakini kesi hii amehusishwa pia Diddy. Mlalamikaji kupitia wakili wake Tony Buzbee amedai kwamba walihusika kwa pamoja kumbaka msichana mdogo mwenye umri wa miaka 13 mwaka wa 2000. Hata hivyo, wote wawili wamekanusha madai hayo, huku timu ya mawakili wao wakiziita tuhuma hizo hazina msingi na zina lengo za kuwachafua majina kwa lengo ya kupata fedha. Diddy kwa sasa anakabiliwa na mashtaka mengi tofauti ikiwemo shtaka la usafirishaji haramu wa binadamu, unyanyasaji wa kingono, jambo ambalo limegeuza na kuwa zito na umakini kwa umma ukiwa juu yake kuhusiana na madai yanayomkabili Bwana Diddy.